Licha ya vikwazo vyote vilivyowekwa juu ya Putin ili kumshinikiza kuacha mashambulizi yake Ukraine, ripoti mbalimbali za kiintelijensia zimekiri kwamba Putin hawezi kukubali kushindwa. Haijalishi vita hii itamgharimu kiasi gani, lakini mwisho wa siku ni lazima ashinde, kwani kushindwa kwake kutaleta dharau sana juu ya Urusi na jambo hilo halitokaa litokee. Hii inaweza kuonekana wazi kupitia maneno ya katibu mkuu wa NATO aliyesema maneno yafuatayo, nukuu, siku zijazo zinaelekea kuwa mbaya zaidi, zenye vifo zaidi, mateso zaidi na uharibifu zaidi, mwisho wa nukuu.
The days to come are likely to be worse. More death, more suffering and more destruction.
Kama hiyo haitoshi, mkurugenzi wa taasisi ya kijasusi ya Marekani aitwaye Avril Haines alidai kuwa, nukuu, wachambuzi wetu wamepata tathmini kwamba Putin hana uwezekano wa kuzuiwa na vikwazo kama hivyo, na badala yake inaweza kuongezeka kufanikisha kuivua silaha Ukraine na kuizuia kuingiliana zaidi na Marekani na NATO, mwisho wa kunukuu.
Our analysts assess that Putin is unlikely to be deterred by such setbacks and instead may escalate, essentially doubling down to achieve Ukrainian disarmament and neutrality, to prevent it from further integrating with the U.S. and NATO. We assess Putin feels aggrieved the West does not give him
Kwa kauli hizi ni wazi kwamba vita hii ya Urusi na Ukraine haitoisha mpaka pale Putin atakaposhinda. Lakini pia rais wa Ukraine amekuwa akitamka wazi kwamba atapigana na Putin iwe porini, angani au ardhini. Hivyo mambo bado yanapamba moto. Asante kwa kutazama Bongo Fasta. Jiunge nasi kwa video nzuri zaidi kutoka hapa, na mimi naitwa Justin Shedi.